Kwanza nataka kusema ni mechi ambayo sisi imetupa huzuni na ni mechi ambayo sisi haijatufurahisha kwenye sisi wapenzi na wanachama wa Simba na wadau wote kwa ujumla. Sasa hivi ligi imekuwa ya ushindani, kila mmoja anahitaji ubingwa. Young Africans wana improve huko, Azam naye ana improve na kila mmoja anapambana ili kutafuta ubingwa. Kwa hiyo katika msimamo wa ligi ulivyo sasa hivi, ukiangusha alama moja au mbili, ina maana unampa mwenzako gap la kukimbia kwenye ubingwa. Kwangu mimi jana ni siku ambayo ilikuwa siku mbaya, ilikuwa sio siku nzuri. Kwa sababu peke yangu, na maana ndio wanachama na wadau na Simba wote jana ilikuwa sio siku nzuri. Sababu tulitegemea kupata pointi 3 ili kupambana kufikia malengo yetu ya target zetu za kuchukua ubingwa katika msimu hapa. Na jana tumetoka sare na TRA, tumeangusha pointi 2 mkononi. Kwa hiyo ina maana tuna aggregate na Young Africans pointi 5. Pointi 5 ni gap kubwa, si dogo. Kwa mujibu wa ligi yetu ilivyo na mwenendo wa ligi yetu ilivyo na timu ambazo zinakutana na Yanga na Simba tunaona. Lakini kwangu mimi nasema vijana wangu jana wa Simba wamepambana kadri ya uwezo wao, tumepata nafasi nyingi za wazi tumeshindwa kuzitumia. Acha tu jana, hata mechi ile na Azam FC pia tulipata nafasi za wazi tukashindwa kuzitumia. Hili swala la kupata nafasi na kushindwa kuzitumia inatakiwa benchi la ufundi liweze kuifanyia kazi, wajue wapi wanakosea na kwa nini tunapata nafasi hatuwezi tukazitumia. Ni jambo ambalo tunatakiwa tupambane, sababu ligi imekuwa sababu ya ushindani. Unajua sasa hivi watu wana kiu ya ubingwa. Wana Simba wote ukimuuliza target zako, malengo yako nini? Anakuambia mimi nataka ubingwa. Tumekaa miaka 4 mfululizo hatuna ubingwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatuumiza sisi wanachama na wadau, ni jambo ambalo sisi hatulifurahii. Jana tumeangusha alama 3-2 kwa TRA. Hili jambo limeumiza watu wengi, na mimi na imani na hata wana Simba mtoto ukimuuliza wewe bwana sipo sawa kutokana na matokeo ya jana.
Bwana, unajua ya safu ya ushambuliaji na kosa kosa ambazo zinatokea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini lawama zote anatupiwa Selemani Mwalimu, huku Jonathan Sowah akiwa ameshakusanya virago vyake na kuamua kutimua mbio. Unahisi pale lile pengo la Jonathan Sowah pamoja na wachezaji ambao walishakwisha kucheza Simba Sports Club, mfano Meddie Kagere, Ateba, kuna watu sasa hivi wanamtamani bora hata Ateba angekuwepo. Desi Mukwala, unahisi mapengo yao bado yanaonekana kama hajapata.
Unajua, ukiangalia Sowah ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo na nguvu, ni mtu ambaye anaweza kuscore magoli hata ukimpa nafasi. Sijaelewa kwa nini baada ya kukaa benchi muda mrefu alikuwa na injury, sijajua na jana ile kauli yake jana kusema anaondoka kwenda maisha mengine, sijajua shida iko wapi katika baadhi yake yeye na uongozi. Kwa mimi ukiangalia kina Ateba, watu wanamisi Meddie Kagere, John Raphael Bocco, kipindi kile nakutajia watu ambao walikuwa kwenye safu ya ushambuliaji walikuwa hawawezi wakakukosa. Wakina yani Chama alikuwa kwenye ubora wake. Yani Simba ile na Simba hii, Simba hii sio mbaya, ni Simba nzuri, Simba ambayo katikati ilikuwa inasuasua, ilikuwa iko vizuri, lakini sasa hao wachezaji wetu wa mbele wakina Mwalimu wanahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Ukiangalia mechi na Azam, Mwalimu alipata nafasi kama 7 za wazi akashindwa kuzitumia. Hata mechi nyingine pia alipata nafasi akashindwa kuzitumia. Ni utulivu, ukosefu wa umakini. Lazima waelewe wao ndio mategemezi ya Simba Sports. Wao ndio watu ambao wanaangalia wao watafanya nini ili tupate ushindi. Sasa mtu kama striker unakuwa nafasi 7 zote unakosa, afu timu haipati matokeo, ina maana sasa ubingwa sisi tutapataje? Ina maana Mwalimu watu ndio wanamtegemea yeye pale mbele, lakini ni mtu ambaye anakewa, anapambana uwanjani, kwa hiyo anajituma, anapambana ili afunge, anakosa. Ni mtu ambaye anapata nafasi nyingi za hapa na hapa, anashindwa kuscore, kutia mpira wavuni. Miaka ya nyuma ilikuwa Meddie Kagere ukimwachia nafasi kama zile, Kagere hawezi kuacha. John Raphael Bocco alikuwa kwenye ubora wake, hawezi kuacha miaka ya nyuma. Sasa lazima mastori kama kina Mwalimu wawe na kuangalia wenzao walifanya nini na kwa nini, na wana Simba wanataka nini, wanachama wanataka nini, wadau wanataka nini. Sasa hivi watu wapo katika maumivu makali na klabu yao. Watu wanahitaji matokeo ili tukae katika msimamo mzuri, katika mwenendo mzuri. Sasa mtu unapata nafasi kama zile almost nafasi saba, nafasi saba zote unakuwa unazikosa. Ni jambo sio jambo zuri na si jambo jema. Linahitaji mabadiliko. Yaani benchi la ufundi, uongozi wote kwa ujumla wakae chini watafakari tunakosea wapi na kwa nini tunakosea huku, ile lengo letu ni nini, ili tu move kwenda mbele. Lakini bila hivyo wana Simba na wadau wote watakuwa kila kucha watakuwa wanaumia, sababu watu malengo na target zao ni kwenye swala la ubingwa. Ubingwa hauwezi kuja hivi hivi, lazima tushinde haya matokeo. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa nikiona wanachama na wapenzi na wana Simba wote wanamlalamikia Mwalimu.
Ni jambo kweli lazima wamamkie ili sababu hao watu wanataka ushindi.
Sasa ni wakati sahihi wa kusema kwamba Selemani Mwalimu hafai kuchezea Simba Sports Club.
Mimi siwezi kumkataa, ni mtu mzuri, hata timu taifa anaitwa, anapambana, anaonyesha. Unajua mechi mbili hizi zimemtoa katika kwenye mchezo. Mechi ya TRA na Azam zimetoka katika mchezo. Kila mmoja anampa lawama yeye. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu kienda, watu wanachama kwenye vijiwe, wanamuona kama yeye ndo anakosesha ubingwa Simba, kama yeye anakosesha magoli Simba, lakini yeye hivi vitu anaviona na vile vile anavisikia. Kama yeye binadamu lazima abadilike, lazima ajue anakosea wapi na kwa nini anakosea pale. Ili wana Simba wanataka nini? Wana Simba wanataka ushindi, wanataka matokeo. Kwa hiyo pale yeye anapokosea yeye, watu wanapokuwa wanampa alama yeye au kumshauti yeye, ni jambo lazima alaumiwe. Uwezekani striker ukawa na nafasi kama saba zote ukakosa, wewe sio striker nzuri. Kwa hiyo lazima yeye ajitafakari kama mwalimu, atafakari wana Simba wanataka nini, wanachama wanataka nini, ili aweze, kwa sababu ndio watu ambao sasa hivi wanamtegemea yeye Simba ipate matokeo pale mbele.
Sasa bwana Roja, kumbuka hapo nyuma mechi zidi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma pale Dodoma, uwanja wa Jamhuri, mbungi liliisha bila bila, na kituo kinachofuata kama sikosei ni Mnyama dhidi ya Dodoma pale Arusha.
Yes, Arusha.
Lakini mashindano ya kwanza ilikuwa ni NBC Premier League, lakini ya sasa hivi ni CRDB Federation Cup. Mmejipangaje kwa ajili ya mechi hiyo? Maana inaonekana na yenyewe ni bonge moja la mechi.
Kwanza nataka niwaambie tu wachezaji wapunguze pressure, wapunguze haya matokeo mawili ya jana juzi. Mimi na imani hata wenyewe hawana furaha kutokana naona maneno mengi kwenye mitandao, watu wanawashambulia. Kwa hiyo wapunguze pressure, wapunguze watouch, wapunguze ile morali kubwa, watengeneze utulivu wale juu, wakae kambini, waambiane tumekosea wapi, tunataka tufanye nini. Ni mechi ngumu, ni mechi ya ushindani, ni mechi ambayo Dodoma lazima atakuja vizuri kutaka matokeo, kwa sababu naye kumove kwenda mbele ya hatua inayofuata, na Simba naye anataka matokeo. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ni mechi bora, mechi nzuri. Kila mtu pia anasubiri kuiona, aone Simba atafanya nini. Lakini kwangu mimi nataka kuomba tu wachezaji wangu na benchi la ufundi waitengeneze kisaikolojia, waweze kutulia ili tuweze kupata matokeo, tuweze kumove kwenda mbele. Lakini si jambo jepesi, jambo gumu. Sababu mimi na imani Dodoma atakuja kama vile alivyokuja mwanzo, atakuja kwa kufanyia hii mechi, kwa kucheza kwa nguvu zake zote, lakini kikubwa zaidi wachezaji wataeneza utulivu na kocha ataeneza utulivu, benchi la ufundi ataeneza utulivu kupata matokeo katika hii game.
Yes bana Roja, kwa kumalizia sasa, kwa mtazamo wako wewe kama mdau wa mpira na ni shabiki wa muda mrefu pia kwenye mpira wa miguu, unahisi ni wakati sasa wa Luemba kuanza kama striker na Selemani Mwalimu akaanzia benchi?
Huo sasa mtazamo wa mwalimu kwangu mimi, wa mwalimu wetu ambaye ndio anapanga hiyo ligi. Kwangu mimi nasema mwalimu sio mbaya. Unajua watu wamemjia juu hizi mechi mbili za Azam na hii baada ya nafasi kukosa. Lakini kama atatengeneza utulivu yeye mwenyewe kwanza, atengeneze utulivu, ajue amekosea wapi, na mwalimu tena, mwalimu wetu akamwamini akampa nafasi ya kuanza. Kwa mimi wote akianza au akianza mwalimu sina shaka. Mimi yoyote ambaye anaanza Simba au yeye au Simba yoyote anaanza, mradi tu atengeneze nafasi aweze kufunga watu wapate matokeo. Mtu yote anaweza kuanza akifanya vizuri Simba, kitu kikubwa tunataka matokeo uwanjani, tupate pointi 3. Kwa hiyo mwalimu alikosea wapi, ajirekebishe tu, watu wanataka nini na watu yao fulani kitu gani. Kwa hiyo haya mambo ya upangaji kwenye listi, nani anaanza na nani anaingia baadaye, ina maana yeye mwenyewe mwalimu ataamua nani aanze na nani aingie baadaye.
Shukrani sana.
Asante.